Mtazamaji wa Thamarat TV, moja kwa moja kama ambavyo unatuona, tuko jikoni zinakopikwa kaswida ambazo mpaka zinakufikia wewe huko, basi kuna watu ambao wanahakikisha kwamba wanazipika kwa uzuri ili ziweze kukufikia huko. Hapa naitwa Wadubai Record, Wadubai Classic Record kutoka maeneo ya Mbagala huku Sabasaba kwa Mpili. Ukishuka tu pale Sabasaba kwa Mpili mpaka kufika hapa ni mwendo wa dakika 2 tu au 3 kwa mguu. Lakini mimi nimefunga safari kutoka huko nilikotoka mpaka kuja hapa. Kikubwa ni kuja kujua nini ambacho kinazalishwa hapa. Lakini pia kuna kazi gani ambazo zimeshazalishwa hapa ambazo ushawahi kuzisikia. Lakini pili au tatu, ofa ambayo inapatikana hapa. Bwana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, wanakuita nani?
Naitwa Abubakar Kasim au wa Dubai Classic Record.
Wa Dubai Classic Record. Hii studio yako ina muda gani sasa hivi?
Hii studio ina takriban sasa hivi karibia miaka 4.
Miaka 4. Kuna kazi gani ambazo ushawahi kuzipika na tayari zimeshakwenda kwa walaji ili tukisikia tunajua kwamba kumbe hili ni zao la wa Dubai?
Kwa kweli katika kazi ambazo nazifanya nimefanya kazi nyingi sana, lakini ni kazi nyingi sana nilikuwa nimezifanya katika vijana wenyewe wanajiita kizazi kipya, lakini sasa hivi nimezama katika kaswida ili kuinua vipaji vya kaswida vile vile sasa hivi.
Wewe na Naslim mmefahamiana wapi?
Sheikh Naslim nilikuwa nafuatilia sana kasida zake na huyu mtu nilikuwa natamani muda mwingi sana aje kufanya kazi kwangu. Na kweli katika pilika pilika utafutaji nikampata, nikampigia simu akaja. Basi inshallah nikafanya na kazi naye. Zipo kazi zake, zipo kazi za ukweli tu.
Ambazo tayari zimeshatoka au ndo bado ziko jikoni?
Bado ziko jikoni ila kazi zipo.
Kwa tutaraji zitaanza kutoka baada ya muda gani?
Yani mtarajie mwezi huu wa Ramadhani vitu vitaanza kutoka.
Okay, tukirudi katika soko la kaswida, changamoto kubwa iliyopo ni katika upande wa pesa, na naamini kwamba nyinyi huku ndo sehemu ya kuwafanya hawa pia waweze kusikika. Changamoto kubwa hiyo katika studio yako hii, kuna kipi ambacho unakiofa ambacho kiko tofauti kabisa na studio zingine, ili mtu aseme da, kwa ofa hii bora niende kwa wa Dubai Classic, naweza mimi nilichonacho au kipaji changu kikaweza kusikika tofauti na studio zingine
Naam, mimi nawakaribisha kwa wasanii wa kaswida ambao wenye uwezo wa kuimba mandhari tofauti tofauti, hata wasipokuwa na kitu kikubwa, hata kitu kidogo, lakini mimi nimetoa ofa kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi wanaweza wakafika nikawasikiliza vipaji vyao, basi nimewapa fursa hii wafike studio bila kuangalia thamani ya hela pale nitatajwa sisi ngapi, afike, asiwe na wasiwasi wowote. Na kwa upande wa pili, kwa wale ndugu zangu walemavu wasiokuwa yani wana matatizo ya kimaumbile, yani tuseme yani wenye walemavu wa ngozi, walemavu wa viungo, wale kawaida kwangu mimi hapa huwa nafanyia kazi free, bure, bila senti 5 yoyote yani.
bure. Okay, kuna maproducer wengi huwa wanasema hivyo, lakini akishafanya kazi mtu akasikika labda mara ya kwanza, mara ya pili, mwisho wa siku anaanza kuzuia kazi zake ili zisitoke. Hapa kwako likoje? Kwa sababu mimi nimepata lawama nyingi sana, mtu anakuambia bwana, kuna kazi zangu pale kaamua kuzibania, hataki kunipa. Mpaka imefikia hatua mtu akiambiwa kwamba sehemu fulani bwana tunafanya kazi kwa ofa au tunafanya bure, anaona kabisa naweza nikafanya kazi moja bure, ikisikika tu ya pili inazuiliwa.
Sisi kama mimi hapa wa Dubai Classic siwezi kufanya kitu kama hiko. Mezari umeamua kumsaidia mtu, basi msaidie mtu kwa roho moja.
Huwa mna mkataba wote ambao labda mnaandikishiana kwamba bwana, mimi huyu mtu namsaidia, kuna sehemu namsainisha, au mnafanya kwa mdomo tu?
Mimi kusema kweli, anapokuja, unajua unapokumua kumsaidia mtu katika nafsi yako tu unapokunjua, basi haina haja kumsainisha makaratasi wala nini. Anafanya kazi yake, muda siku fulani njoo chukue kazi yako, basi inshallah kaombe Mungu mbele, hamna tatizo lolote.
Kwa nini nije kwa wa Dubai Classic Record na si studio nyingine?
Wa Dubai Classic ni ambayo ni studio mpya kwa Mbagala hii. Naweza nikasema kwa Mbagala hii ni studio kubwa tu ambayo inakuja kwa kasi sana. Na ukiachana na producer, mimi mwenyewe ndo mhusika na producer, na wapo wengine maproducer vile vile, na vijana vile vingine wa kasida hapa na ambao wako rebo au wako chini yangu mimi, na vijana kama watano hivi.
Okay. Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kufika hapa, inawezekana ndo anakuona kwa mara ya kwanza au ndo anaisikia hii studio kwa mara ya kwanza, anaweza akakupataje?
La, anaweza akanipata hata kwa njia ya simu 0684 69 47 76. Atafika Sabasaba kwa Mpili, basi atakiulizia nataka niende studio kwa Dubai Classic, basi atafika hapa. Inshallah atapata huduma zote tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia kila la heri, naendelea kulea vijana wetu katika vipaji walivyonavyo.
Inshallah, nashukuru.
Wengi wanalia, wana vipaji lakini hawana watu wa kuwasaidia.
Ni kweli, unajua watu wengi sana wana vipaji vyao wamekaa tu nyumbani, wengine hawana hata kipato cha kuingia studio, ni kweli, lakini kwangu mimi nawakaribisha wafike, nitawasikiliza, watafanya kazi zao. Hata kwa ndugu zangu walemavu wasihofu, wafike, hata wachukue ndugu zao, bwana nipeleke sehemu fulani, basi wafike, watapata huduma kwa muda wote, time yoyote, hata tukiamua kukesha, mimi niko masaa 24.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Ofa hiyo imetolewa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa chochote ulichojaliwa, hata kama huna, we njoo tu zungumza naye, mtafanya kazi. Lakini kwa ndugu zetu wale wenye ulemavu wa ngozi, lakini pia ulemavu wa viungo, basi fursa imetoka kwamba kazi zako atakufanyia bure. Wasiliana naye ili muweze kufanya kazi. Mimi naitwa Omar Salum, nikushukuru sana kwa kuendelea kutuamini, kwa sababu tunakufikishia kile ambacho unastahiki kukipata. Nyuma ya kamera naitwa Bi Khadija. Bwana, nikushukuru sana, asante, kila la heri, chao.
Okay, shukrani.